Hapa ni shule ya sekondari Tuliani ambapo kuna zoezi la kuwajengea uwezo ya mfumo wa manunuzi ya vifaa vya umma kwa maana NeST yanaendelea. Zoezi hili linaendeshwa na idara ya manunuzi manispaa ya Kinondoni.
John Steven Shimende, inatokea idara ya manunuzi halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Tuko kwa ajili ya kuwajengea uwezo walimu hawa walioko kwenye facilities. Ina maana tunazungumzia elimu msingi, shule zote za elimu msingi, tunazungumzia shule zote za elimu sekondari, tunazungumzia vituo vyote vya afya, ndio ambao walengo wakubwa. Tuna program moja ambayo imeletwa na PPRA ya kufanya manunuzi kwa kutumia simu, inaitwa Mobile Procurement App, kwamba vituo vya afya, hospitali, ina vituo vya afya, hospitali, mashule sekondari na msingi, kimsingi wao sasa hivi wanafanya manunuzi wao kwa kutumia programu hii ambayo inaitwa Procurement Mobile App. Inasaidia kuharakisha upatikanaji wa vifaa kwenye cool off. Cool off kwa mfano, unapo publish tender, kuna siku baada ya kufungua, baada ya kufanya evaluation, ili unapotaka kutoa tuzo huwa kuna siku 7 za matazamio, inabidi utoe zile siku 7 za malalamiko. Sasa hizo siku 7 za malalamiko kwao huku imezitoa wenyewe, wanatoka direct ile siku 7, wakishamaliza evaluation, wakishampata yule mshindi anamtunuku hapo hapo na vifaa, na wanaingia mkataba, basi na vifaa vinakuja kwa uharaka. Kwenye mfumo nafikiri changamoto ilikuwa ni kwamba kwa sababu manunuzi ya huku chini ya kwenye facilities ni madogo madogo, kwa hiyo yanapokuja kule yanachukua muda ni mrefu. Hii Procurement Mobile App inasaidia sana kwa sababu wao wanafanya direct manunuzi, kwanza ina save muda, muda ndio inasaidia, alafu hata mpango wao, mpango wa manunuzi hawawezi kulipia, wanapo publish huwa hawalipii.
Naitwa Mwalimu Japhet Moshi, ni afisa elimu taaluma sekondari halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Tuna jumla ya walimu 72 kwa pamoja wamekuja kupokea mafunzo ambayo ni muhimu kabisa kwa ajili ya kuweza kupata elimu ya kujua sheria, kanuni na taratibu zote ambazo zinatakiwa zifuate katika manunuzi ya serikali, hasa kwa kupitia mfumo huu wa kielektroniki, mfumo wa NeST. Mfumo huu ni mfumo ambao umeanzishwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo hasa la kuweza kurahisisha, kuweka uwazi na ufanisi katika mchakato wote wa manunuzi katika sekta zote za umma. Rai yangu kwa wakuu wote wa shule na walimu, kila mmoja anapaswa kuanza kutekeleza mfumo huu kwa kuanza kutumia huu mfumo wa manunuzi, mfumo wa NeST. Na kama tulivyofundishwa na wawezeshaji wetu kutoka idara ya manunuzi, mfumo huu ni rahisi kabisa. Kwa hiyo faida mojawapo ya mfumo huu ni rahisi na rafiki kuutumia katika kurahisisha manunuzi. Lakini pia faida nyingine ambayo tunapata mfumo huu ni mfumo wa uwazi kuanzia mchakato wa manunuzi pamoja na kutangaza zabuni.
Mojawapo ya walengwa wa mfumo huu ni walimu wa shule za sekondari na msingi za manispaa ya Kinondoni.
Kwa majina naitwa Mwalimu Stella Valentini, ni mkuu wa shule ya wasichana Mabwe Tumaini. Tuko hapa kwenye mafunzo ya ununuzi kwa njia ya mfumo wa NeST. Katika mafunzo haya tumepata elimu ya kutosha, kwanza kabisa kuhusiana na sheria husika ya manunuzi tangu ilivyoanza na mabadiliko yake na ambayo inaenda sasa kuanza kutumika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2024. Lakini kubwa ambalo tumeliona kama faida kwetu ni jinsi ambavyo mfumo huu sasa unaenda kurahisisha utendaji wetu wa kazi. Kwanza unahusu watu wawili ambaye ni mkuu wa kituo na mwalimu wa manunuzi. Kwa hiyo itaturahisishia kufanya maandalizi na kupata mahitaji yetu ya vifaa au huduma kwa muda mfupi, tofauti na kule nyuma ambapo tulikuwa tunapoteza muda wa kutoka kwenye vituo vyetu vya kazi na kufanya ufuatiliaji manispaa. Lakini pia kitu kingine sasa inaturahisishia kwenda kufanya wajibu wetu wa ufundishaji au usimamizi wa taasisi, kwa sababu kila kitu kitaishia level ya shule. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa serikali kuliona hilo na kuleta sasa kazi hii ya manunuzi iishie level ya shule kwa kadri ya maelekezo yale ambayo tumepata. Labda sasa kama itatokea shule imepata fedha kwa maana inayozidi milioni 105, itakuwa ni ngazi ya juu kufanya hayo manunuzi.
Lakini kuanzia milioni 100 kushuka chini, kazi zote zitafanywa level ya shule, na sasa tunaona kabisa hili limekuwa ni jambo zuri na la faida kwetu sisi. Nyuma tulikuwa na changamoto kwanza ya uchelewaji wa kupata hizo huduma au vifaa husika, kwa sababu ilikuwa inahusisha sisi tuombe iende level halmashauri, watu wa ugavi walishughulikie. Sasa ilikuwa inachukua muda wa kupata huduma, yaani changamoto ilikuwa ni hiyo, na kupoteza pia muda wa ufuatiliaji kutoka vituoni kuja hadi halmashauri.
Mwalimu.